Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tugusie maneno ya hikma kidogo katika namna ya kuishi. Watuambia, la yastati'u ahadun rukuba dhahrika illa idha kunta munhaniya, hakuna awezao kuupanda mgongo wako shati wewe ukubali kuinama. Ina maana gani? Ina maana wewe ndio umpae mtu nafasi akufanyie mabaya. Maana yake mtu hapandwi, apandwao ni mnyama. Kwa hiyo mtu hawezi kuupanda mgongo wako shati wewe uiname ndo ataweza kuupanda ule mgongo. Lakini ikiwa umelingana namna hii, atauthuria vipi ule, ataurukia vipi ule mgongo wako? Kwa hiyo mara nyingi ni wewe wampa nafasi mtu ya kukufanyia lile ambalo kwamba si la sawa. Kwa hiyo wewe ndo waweza kumkataza na wewe waweza kumruhusu. Kadhalika jua hakika, man jara ala sibahu jarat alayhi shaykhukhatuhu, ujana wako ukiutumia kwa njia sio, uzee wako utakutumia wewe kwa njia sio. Wewe ukiutumia ujana wako kwa njia sio, uzee wako utakutumia wewe kwa njia sio. Kwa maana ulipokuwa kijana ulikuwa watakiwa ufanye yapi? Usipofanya yale yatakiwao ujanani mwako, basi uzee wako utakufanyisha mambo ambayo kwamba hayatakiwi uzeeni mwako. Hii ni kaida. Angalia mwanadamu, mara nyingi utaona yuasikitika. Wakati akiwa kijana huitezea afia kwa kutafuta pesa, huitezea afia, haitezei ile afia kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wakati akiwa mzee huzimaliza pesa kwa kuitafuta afia aliyoipoteza ujanani. Subhanallah. Wewe ulikuwa kijana, una uwezo, una afia, watafuta pesa. Sasa una pesa lakini huna uwezo, una pesa lakini huna afia, watafuta afia. Imekuwa zile zile pesa wazirudisha kule kule. Imekuwa kama Waswahili kuambia, imekuwa kama gari mbovu, leo kubadilishwa hichi, kesho kubadilishwa hichi, leo mara kupimwa sukari, mara presha, mara miguu, mara sijui nini nini nini. Na wakati ulipokuwa kijana sasa hukuyafanya yale yatakiwao, ambao kwamba hata ungekuwa mzee hungebabaika. Angalia Uislamu, wallahi hakuna dini kama Uislamu. Angalia Uislamu umetuambiaje kwamba yule ambaye kwamba amesumbuka wakati ana afia, amesumbuka wakati ni kijana, ibada zote huzipata wakati akiwa mgonjwa, naye hafanyi. Yule alikuwa akienda misikitini wakati alikuwa na afia yake, yule alikuwa akiswali swala za usiku wakati na afia yake, yule alikifanya taa nyingi wakati ni kijana. Sasa amekuwa mgonjwa, hawezi tena kwenda msikitini, hawezi tena kuinuka usiku, huandikiwa vile vile thawabu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo ambayo kwamba hayakatikiwi. Ona haya, si kuna malipo ya uzeeni, lakini malipo ya uzeeni serikali hukulipa nusu. Mungu halipi nusu, hulipa vile vile. Tena kwa Mungu malipo, kwa serikali malipo ya uzeeni hutegemea na wewe ulikuwa kwenye position gani. Kama ulikuwa ni cheo chako, kama ni office messenger, hicho ulikuwa ukikipata wewe ufanya kazi hakitoshi, hautaka upata baadaye. Lakini kwa Mungu hakuna tofauti hiyo. Raisi na maruus wote malipo ni yale yale. Alikuwa akienda msikitini thawabu ni zile zile. Ni mgonjwa sasa hawezi tena, kama wale wazee waswalio kwa kuketi hawapati thawabu nusu, thawabu pata vile vile kamili kama walivyokuwa wakati wazima wakiswali kwa kusimama. Si walikiswali kwa kusimama? Sasa uzee umekuja.
Si ila ndio wakati waman nuamiruhu nunakisuhu, Mungu asema tunayempa umri mrefu tutamuinamisha awe kama uta. Wa uta ni ule uti wa chembe ule huitwa uta, ule ndo huwa umeinama namna hii. Hata nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa amepinda tena kwa uzee. Kuna kijana akapita, mahala, kuna kijana akamuuliza, mzee, umenunua bei gani huo uta? Akaambia, omba Mungu, Mungu akupe umri, utaupata bure. Ni umri tu Mungu akikupa, hauuzwi huu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema waman nu'ammiruhu nakisu fil khalqi afala yaqilun, hawati akili wao. Ulikuwa mwanzo akisimama usimama namna hii na kifua mbele. Sasa hata ukimwambia una kifua, wewe huna kifua, maana yake kifua kimetoka nyuma, kifua na maungo kimekuwa sawa sawa. Subhanallah. Lakini juu la yote haya, thawabu za ibada ni zile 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 zile. Nini? Kwa sababu wakati alipokuwa na nafasi ya kufanya alifanya. Sasa hawezi tena, hataka, haiwezekani, kuisha. Lakini kwa Mwenyezi Mungu asibabaike, thawabu vile vile huingia vile vile, hakuna kipunguacho hata kimoja. Kwa hiyo ukipatiliza ujana wako ukafanya yatakiwao, uzeeni mwako usiwe na wasiwasi. Lakini manjara ala sibahu, yule ambaye atakuwa jeuri, atautumia vibaya ubarobaro wake, jarat alaihi shaykhukhatuhu, uzee wake utakuja kukufanyia ujeuri sasa. Na wengine miskini usikitisha, huja kufanya mambo ya ujana uzeeni, ukamwona mtu mzee amekupigia three-quarter, amekupigia kifulana cha Manchester, ukawa wewe huelewi sasa, hata huisi umuite Check Bob au umuite sijui hata umuite jina gani, manake hakuna hata hilo mix, mzee kijana. Au wengine hata wazee hawataki kuitwa. Ukimwita mzee huwa mbalaa, ukwambia mimi niite kijana wa zamani. Kubali, kubali matokeo. Sasa utafanya nini? Si wewe, ndio hali ilivyo, lazima baadaye. Thumma yuraduna ila ardhalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Mwenyezi Mungu ashapanga, kuna wakati utarudi tena uwe khalas. Afadhali ule kijana angalau alikuwa akikufahamu, wewe uwe hufahamu. Maanake ule mzee aliofika wakati wa ardhalil umur ana dhiki kushinda kijana. Wewe ukimwambia kulia atakwambia kushoto, ukimwambia kaa ukwambia mimi nitaka kusimama. La haula wala quwwata illa billah, mtihani. Kwa hiyo ndiyo hali ya ubinadamu. Sasa yule aliofika muda kama huo, ikiwa wakati alipokuwa barobaro alikiutumikia ule barobaro katika mambo ya kheri, falahum ajrun ghairu mamnun. Kadhalika tukimalizia, kila kitu kawaida chikiwa kingi huwa rahisi. Wewe ukiona ndizi zimekuwa rahisi, hiyo zimekuwa nyingi. Ukiona maembe rahisi yamekuwa mingi. Kitu chochote kikiwa chingi, hii ni kawaida. Ila hapa kwetu tu Kenya, manake Kenya sukari yetu, lakini ndio uzanywa rahisi kushinda Kenya. Musitarajie hapa Kenya hata ukipatikana mafuta yatakuwa ghali kushinda yale nde. Sukari wewe wenda Kongo hununua shilingi 75 na sukari yatoka hapa. Wenda Uganda, Uganda sukari ni rahisi kushinda Kenya. Uganda sukari ni rahisi kushinda Kenya. Lakini kawaida katika ulimwengu kitu chochote kikiwa chingi huwa rahisi, yani hukosa thamani, ila adabu. Adabu kile ikiwa nyingi huzidi kupata thamani, lakini kitu chochote kikiwa chingi hukosa thamani kwa watu, ila adabu. Adabu kila ikizidi huzidi kupanda value. Kwa hiyo usione kwamba nikiwa na adabu sana bwana nitakosa thamani. La, ni adabu peke yake. Kile ikiwa nyingi adabu na adabu huingia kwa na elimu. Kila elimu ikiwa nyingi huzidi kupanda thamani. Lakini vitu vingine vyovyote vikiwa vingi huteremka thamani. Hii ni kawaida. Ama kwetu wewe usitarajie. Na kitu chochote mkikiona ni ghali. Safari moja wakati wa Khalifa Umar bin Abdul Aziz, walikuja watu kushtakia, wakamwambia ya Amir al-Mu'minin, chakula fulani kimekuwa ghali. Akawaambia rakhisuha, kirahisisheni nyinyi. Siku zote mkiona kitu wao wenye kuuza wamekifanya ghali, nyinyi kirahisisheni. Akamwambia tutakirahisisha vipi? Akamwambia msikinunua. Ukiwa hamnunui wataona nani atakubali kubaki na stroke tu.
Angalia juzi Ujerumani mafuta yalipanda, ilitangazwa tu kwenye taarifa ya habari, mafuta yamepanda. Watu ndiani walizima magari wakatoka, wakayata magari ndiani, kila mmoja ameyata magari ndiani, ameshuka. Kunani? Hatukubaliani na mafuta. Mui mzima, nchi nzima, kila mwenye gari zima gari, wakatoka. Hakuna rungu, hakuna lolote. Serikali ikashtuka, kunani? Mafuta. Teremsha, teremsha, teremsha. Tutatembea vipi sasa watu? Lakini huku kwetu tutabaki tu kusema bwana, sukari imepanda, tuiteremshe. Kuiteremsha vipi? Hatutaki tena, kwani tumezaliwa hula sukari sisi? Tulizaliwa huna maziwa ya mama tukaweza kuyakosa, na sukari twaweza kuipanda, hatutaki tena kununua. Angalie zitashuka hazishuki. Aloagizia sukari ziketizie tu container huko, chochote kikipanda nyinyi kiteremsha, sisi wenyewe twaweza kukiteremsha. Kitu kimoja tu kikipanda hakiteremki ni adabu. Mwenyezi Mungu atupe adabu njema, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.